Nje wa a kidiwa sensa wa kidiwa wa kidiwa sensa wa bru bru. Roho za watu hazijapumzika, ndoto zinaendelea. Ona wakiwa hai kwa sasa wana kidiwa sensa. Dunia inakwisha, Wakulungu, Wakulungu kujeni, Wakulungu.
Hivi mdogo wangu atakuwa yuko wapi? Mbona nimemtafuta kila fasi sijamwona, kila kona sijamwona. Ee Mungu, atakuwa yuko wapi? Mdogo wangu, nini hapa nitakutafuta kila kona, kila pande ya nchi hapa Tanzania, ila naona juhudi zangu zinaenda kuishia hapa, ila naona nitahakikisha na kutafuta kila kona, kila pande ya nchi nikupate. Nitakulinda. Wazazi wangu waliniacha nikulinde, na nitahakikisha nikulinde. Utakuwa uko wapi jamani?
Bora kaa hivi haya, au sio? Mambo ya mpya mpya, au sio? Hii. Yaani nakutana magetoni kwangu mimi kuna loki yani. Yaani mimi nakufikia nje kama dharau kabisa, au sio? Mimi siwezi nikatoka kwenye natoka mwanangu, afu mimi nafikia magetoni kwangu afu panafukiwa, au sio? Baridi tu poa mwanangu. Ila hii ngoma ngumu kabisa. Yaani udogo anazoeana yani, anapana ni sio, haiwezekani mimi nikafika hapa magetoni na timba afu nakutana kuna shega. Ila tu hata tu.
Sio baridi, barafu hii. Yaani mimi anaacha magetoni kwangu, anaachia roki yani anasema
Wewe mwanangu. Oh.
baridi yani. Wewe unachukulia poa. Unachukulia umeniweza au sio? Mageto mimi nakwambia asubuhi naamka, natoka, naenda kwa Koba mwanangu, naenda kuchukua nini? Ile ile, afu nikimaliza naingia mtaani. Au sio? Afu mimi narudi ule kijana kama wewe unakuwa na ule ni mzee.
Karibu wa karibu pale
Wewe unakuwa na urafiki gani na ule mzee mwanangu?
ananisaidia vitu vingi.
Vitu gani? Anakusaidia kuliko mimi? Anakusaidia kuliko mimi? Yaani sema, yani si tuko hapa tunasema uwazi. Hakuna muuna anafichika maneno ya kike kike kwenye lango na kama hivi mwanangu unaacha magetoni unafunga jirani hauacha hata ufunguo yani.
Wewe mwanangu ni bahati mbaya. Ni bahati mbaya.
Bahati mbaya. Kuna bahati mbaya, bahati mbaya ikuwa inarudi mara pili ila tu baridi. Ushauza unga.
Hapana.
Mchele.
Hapana.
Afu kwa mso na nini ungekula kwa msa? Kuba babako.
Wewe mwanangu.
Kwa msani kwa mso ungekula nini? Au wazi hata kuja kuuza hata unga basi ukanicheke. Mbona kama unaangalia kwenye vibegi?
Wewe mwanangu.
Unachungulia chungulia utakuja hata kuniiba mwanangu au sio?
Una ngapi hapo?
Ila mwanangu we, leo kumekauka yani mtaani, yaani kumtani leo hakuna mwanangu, mtaani pimezima au sio? Nimezunguka pote mwanangu, wote washakuiba. Mchele ni ngapi?
Si 2500.
2500. Hapo unasema Kiswahili unakuwa nini? Unakuwa unaniambia mimi babako. Hii ni ya mchele. Au sio? Yaani hapo hata ungenidanganya mchele ni ngapi? Yaani mimi najua bei ya nini ya mchele.
Ah, ndio maana wewe nakupenda.
Afu nakaa kwa Musa, afu unanipendaga kuba babako. Ila mafuta ni ngapi?
1000.
1000. 1000 mafuta ni 500, uza 500.
Ah, wewe mwanangu ni 1000 ashapanda bei.
Oya we, kilo moja unapikisha mafuta ya 500 au sio? Ashajua bei we. Ila vitunguu viko.
Hivi kweli mwanangu kilo moja itaenea mafuta 500?
Watu wawili, watu wawili. Ila shega, chukua hii, ongezee. Ya unapenda mafuta utakuwa ugonjwa, watakuwa waganga watakuwa kupima na ukataza kwa kula mafuta.
Asante.
Wewe chukua hii. Vitunguu viko.
Hapana.
Hii nayo ni chumvi iko.
Hapana.
Chumvi iko hapa. Niwakiane begi kichwa nyeupe ka nini? Chumvi iko mwanangu, hadi kwa jirani unaomba chumvi.
Ah, tutapika mchele bila chumvi.
Oya, jirani yuko hapo atakupatia, utamwomba hata chumvi basi. Jirani anakuwa kuima hadi chumvi.
Ule jirani wapi kweli?
Mlikwazana? So nini yani? Bora kama vile mnakaa kibwegebwege unakwazana jirani. Unajua kama jirani au jirani wa ndugu. Mkikuwa jirani hivi wawili nyinyi wa ndugu.
Kiko jirani.
Ah, gani usini unaleta ubaya? Ah, kuba baba chumvi hiyo mwana.
Asante mwanangu.
Asante, asante.
Ah.
Baridi. Ngoja mimi hata nikufunze tu kitu kimoja, hayo sio.
Ndio.
Nafsi haiwezi kuwa safi ila mfuko ukiwa mzito dunia inyamaza. Hiyo ni funzo.
Kwa sababu gani?
Wewe ukiwa utajua manake ya hilo swali au sio? Ila mimi naingia kule kule.
Ningekuwa na kazi nisingepora. Lakini nani ataniamini?
Naambia aunge wewe. Mimi umri wako nilikulea kama hivyo unakula ila kupolewa mwanangu, fula kuwa kama kuturupoka.
Oh mwanangu
Mamako sasa alikutelekeza wewe, ungekuwa hapo kama sio huyu huni.
mamangu alikuwa na maisha mazito.
Maisha mazito alafu sasa hivi uzio yani.
Wakulungwa. Naona kwa kina Jafari kuna kitu kibaya kinataki watokee. Ngoja niende nikawatilie ulinzi. Hapana hiyo. Panikanga mapiano hapa. Hapa ulibaki emo. Mganga kiliwa sensa, mso hapa kiliwa sensa mwenyewe ushafika. Anamzidi hata Diamond kiliwa sensa. Kiliwa sensa. Wah. Kiliwa sensa. Na niende sasa kwa kina Jafari wewe. Wakulungwa o.
Hivi mbona Max leo sijamwona? Atakuwa yuko wapi? Leo naenda mi peke natafuta mi peke. Hivi Max atakuwa yuko wapi? Max yuko wapi?
Anakuja, anakuja, anakuja mwambio, anakuja, anakuja, anakuja mwambio, anakuja, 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 anakuja. Kiliwa sensa. Kiliwa sensa. Kiliwa sensa. Kiliwa sensa. Kiliwa. Jamani, kubaki kurejea nyumbani, ndio maana mama halali kila siku usiku na siku juu mabati. Ndio maana ndio aliachana kuja kumuiba mama, ndio maana sisi kiliwa sensa.